Yesu asifiwe. Tuko mtaani tukiendelea, tuko maeneo ya hapa nadhani ni Mbagala hapa. Mbagala tuko karibu na maeneo ya kanisani, sio mbali sana, ila tuko maeneo ya Zakhem Mbagala. Ni maeneo yetu ya karibu na viwanja hivi hivi. Karibu sana. Hichi ni kipindi chetu cha maachilio mtaani. Karibu tuongee na kijana wetu, tupige naye story mbili tatu tu. Unajua tarehe 3 mwezi wa 6 kuna na nini hapo? Hem, sogea tuongee naye. Oa, ni aje mwanangu?
Salama, mambo ni vipi boss?
Kama kawaida.
Kama kawa bro.
Da bwana, mimi nina jambo langu leo. Nataka tushare kidogo, au sio?
Ndio.
Da, karibu sana. Bwana, unajua nini?
Ndio.
Hem, niambie kwanza ugumu wa biashara yako nini, vitu vile unavyopitia nini katika changamoto za hapa na pale kuhusu biashara yako, niweze kuelewa kidogo. Unajua nini? Tuko Mtembeo Online, tunatamani kila mtu aweze kukufikia hapa bwana. Mimi naona mapopcorn yamekaa poa sana ujue. Hem, wakaribisha watu bwana, alafu tujue nini ugumu na changamoto za hapa na pale.
Mimi naweza ngasema ugumu hapa, changamoto ni kwamba wateja bado, kwa sababu ofisi yangu yenyewe ni mgeni, kwa maana kwamba ni mpya, nimeanzisha juzi tu, kwa maana ina wiki tu. Kwa hiyo ina maana wateja kama wateja bado hawajanizoea.
Hawajakuzoea.
Nikiwa nyumbani, nikiwa kazini, neno.
Alafu pia kule nilikotoka nilikuwa na wateja wangu kabisa ambao wapo kabisa, najua naenda pale kwa Meja pale napata popcorn nzuri, ila kwa sababu sasa hivi ndo kwanza naanzisha popcorn kwa ofisi hii mpya ya huku, ni ngumu sana kuuza mauzo ambayo nilikuwa nauza kule.
Ndio mwanangu. Ah, okay. Ah, okay, sawa. Unajua nini? Sisi tunafanya kitu kimoja kinaitwa maachilio. Tuna mkutano mkubwa sana wa maachilio utaofanyika kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 bwana, mwezi wa 8, au sio bwana? Mimi natamani sana wewe kijana mwenzangu uwepo. Unajua nini? Ah, maisha bwana yana changamoto nyingi mwanangu, au unasemaje?
Ni kweli.
Kiuhalisia yani, twende mbele turudi nyuma, au sio?
Ndio.
Unajua nini? Mimi natamani sana kama tukiwepo pale, hatuwezi tukajua bwana Mungu katupangilia nini. Yamkini tumehudhuria pale nini, au sio? Mambo mawili matatu. Tunaweza tukajikuta tumebahatika bwana, labda tumepata mpenyo.
500 boss, karibu.
Ya, mambo kama hayo. Karibu bwana, tuko kwenye ofisi ya bwana Meja. Bwana Meja kama kawaida anaendelea kuhudumia wateja zake na nini. Ila natamani, nafurahi sana kwa sababu ameweza kuelewa nini ambacho watu wengi wanatamani kujua.
Nikiwa nyumbani, nikiwa kazini, neno.
Tunaendelea, tuko na ya, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mimi naona leo ndugu yangu hizi tutaondoka nazo hizi.
Ah, kweli.
Mimi naona kama mzigo umekata vile.
Ah, mzigo upo, mzigo upo.
Au sio bwana?
Sema ndo naanza kufungua.
Ila mimi natamani nikwambie bwana, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 pale viwanja vya Zakhem kutakuwa na mkutano mkubwa sana bwana wa Injili, au sio?
Ndio.
Mtume mkuu, Mtume Josephat Elias Mwingira atakuwepo pale. Kuna mwenyeji wake. Hivi kanisa la Efatha Mbagala unalijua lilipo kweli?
Efatha Mbagala lile maeneo ya Zakhem.
Ya no. Efatha Mbagala bwana liko Sheria Simba pale, au sio? Nyuma kidogo kuna kanisa liko pale. Ila wamekuandalia bwana mkutano mkubwa sana, au sio bwana?
Basi sawa sawa, mimi nitahudhuria bila shaka.
Au sio?
Nitahudhuria, Mungu akinibless naweza nikahudhuria hapo.
Hemu wakaribisha bwana. Mimi najua wewe umeshanikubalia bwana, tutakuwa pamoja mwanangu. Hemu wakaribisha kwanza na vijana wengine.
Bwana, karibuni sana kwenye kanisa la Efatha hapo na mkutano mkubwa utakaofanyika tarehe ngapi?
Tarehe 3 bwana.
Tarehe 3 hapo Zakhem mpaka tarehe 6.
Mpaka tarehe 6.
Mimi nitaleta mashine, nitauzia popcorn.
Ah, mimi nakubali.
Nitauzia pia.
Mwanangu uibebe, au sio?
Hamna shida.
Pamoja sana.
Pamoja.
Pamoja sana. Poa, tuko mtaani bwana. Nimekubali sana bwana, kijana mmoja mstarabu afu mcheshi sana. Nakubali yani. Anaitwa Meja. Tutakuwa naye kwenye maachilio Zakhem pale katika viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi huu wa 8 2022. Mimi pia nitakuwepo. Sijui wewe mwenzangu, natamani pia wewe uwepo. Karibu sana. Karibu Efatha Mbagala, karibu Mtembeo Online TV. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Mtembeo. Amen.